Unajua mimi hapa sielewi. Wewe unasema muhitaji yule mama, unahitaji kiumbe kilichokufa tumboni. Sasa wewe unaenda kufanyia nini? Au una matumizi nacho? Yaani kusema kweli mimi daktari unanichanganya bwana, sielewi.
Kendi, bado ni mapema sana. Kuna baadhi ya vitu vingi sana ambavyo utavijua. Lakini jambo jingine pia, kila kitu ambacho nakushirikisha mimi ibaki kuwa siri yako. Lakini tofauti na hivyo pia, hivi vitu ni vitu ambavyo vina hela nyingi sana. Lakini wewe kama upo kwa kutegemea mshahara kwamba mwisho wa mwezi upate hiyo pesa, najua haitoshi. Unahitaji kuwa na maendeleo pia. Kwa kikubwa ni umakini.
Daktari, hii nguo ya ndani nimekuta kule juu mochwari. Nashindwa kuelewa ni nini kinaendelea. Na sio hii nguo ya ndani tu, lakini pia nimekuta maiti moja ya kike ikiwa imefunuliwa na kama vile imeingiliwa. Na ndio maana nikasema nije niripoti mapema, isije kutokea chochote mbeleni huko mkasema oh, Chandimu ndo unahusika, kuna maiti na mimba. Ndio maana nikaja kuripoti mapema kabisa.
Chandimu, nipe hiyo box. Nipe.
Yako.
Okay. Fanya hivi, Chandimu. Usimwambie mtu yeyote. Ibaki kuwa siri yako tu.
Sawa, hapo kwenye kuficha siri hapo ni kuomba Mungu tu kifriji kigandishe. Ila kisipogandisha mimi nikiulizwa nitasema. Basi sisemi.
Daktari, mimi mbona sielewi kitu gani kinachoendelea?
Iko hivi. Kuna tajiri mmoja alikuja hapa, lakini alipewa masharti ya kulala na maiti, na nahisi atakuwa amekosea masharti, kwa sababu kama amefanya hichi kitu na kusahau boxer, na mbaya zaidi kitu ambacho kinaniumiza kwamba huyu dogo atakuwa amejua kila kitu. Je, itakuweje?
Huu uzembe uliofanya, na nasema lazima nikupe adhabu kali ambayo itakustahili.
Hapana mkuu, kilichojitokeza ni bahati mbaya tu.
na wala haikuwa kwenye makusudio. Ninaahidi halitojitokeza tena. Ningeomba mnisamehe.
Mkuu, naomba msamehe ndugu yangu. Hili lilotokea halitokuja tena
Hapana! Na nimeshasema lazima adhabu kali kustahili.
Samahani daktari, kuna mama mjamzito nimemkuta amefariki odi namba 4. Nimekuta akiwa amefanyiwa operation na hakuna kiumbe tumboni mwake. Unaweza kuniambia kuna nini kinaendelea?
Nisikilize kijana mdogo, ndo kwanza ajira yako ina miezi 6 tu, na usijifanye unajisaulisha. Ajira yako iko mikononi mwangu, kwa sababu mimi ndo nilikupa nafasi hapa. Kwa hiyo muda na saa yeyote ile unaweza kuipoteza. Jambo ambalo halikuhusu achana nalo. Na cha msingi tu, jitahidi sana ucheze biti unalopigiwa. Lakini ukijifanya unaweka malingo malingo yanakuwa ni mengi, utachanika msamba na utajiumiza. Kuwa makini mzee.
Ncheke nenepe nkonde na mke. Dawa yenu nimeipata. Hii haichukui nafasi ya daktari, lakini inaweza kufanya kazi kama vile daktari mwenyewe. Unaitwa mvinyo. Leo nakunywa, najitia ganzi mwili, akili na kila kiungo changu, na kwa sisikii uoga wala siwaogopi. Kanipa babu yangu hii.
Tia mvinyo. Tia pombe huko. We, ongeza kidogo.
Hivi kuongeze.
Haya, kilichokuleta hapa nini?
Nimemfuata Janeti mama.
Janeti huyo wa kazi gani na wa nini? Sasa nikwambie tu, sitaki uwe na mazoea na mwanangu.
Lakini kama ni kazi nimeshapata mama, na umesema mwenyewe kwamba nikipata kazi tu basi mipango ya ndoa ianze, na ndio maana nimekuja kuongea na mwenzangu.
Sasa hiyo mipango ya kuolewa, sijui ya ndoa, imefika mwisho. Sitaki kusikia chochote kuhusu mwanangu na sitaki tena kukuona hapa. Naomba uondoke.
Nishafunga na kusali, imani kadonda, sikuisha hapo nkongeza na njia zangu zingine kwa waganga wa mbali, safari nishafunga mie, nimroge nipende nisiwaze wengine.
Chandimu, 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 Chandimu.
We Janeti.
Janet. Janet.
Machoni na machozi, usoni na simanzi, sijalala nina mwezi, ye mwenzangu hawazi, wapi wanauza vitanzi, mapenzi yananiudhi, kwake vigezo sijakidhi, ndo maana kaniacha mimi.
Msijifiche wanangu, najua mnapendana na mmependezana pia. Cha muhimu tu mwanangu upate kazi ili uje muane na mwenzio, muishi maisha ya amani.
Kama ni majani, mapenzi hayajaota kwangu, alidhani atanifaidisha kinipenda mimi, na kwake sikomi, japo kabla kuna namba zangu kanisusia, asipopokea napiga na nyingine. Machoni na machozi, usoni na simanzi, sijalala nina mwezi.
Hii itamkuta yoyote yule, kama ilivyokuwa leo kwa Bwana Loi. Amempoteza mwanae kipenzi kabisa kutokana na uzembe aliyofanya. Adhabu hii itamkuta yoyote yule atakayeleta uzembe katika kazi yangu. Kama mimi nilivyokuwa siwacheleweshei kuwapa pesa, basi na nyinyi msije mkasubutu kuleta uzembe na kuchelewesha sadaka yangu.
Sawa mkuu.
Chandimu, huo unaoona hapo kwenye kiroba ni mwili wa binadamu. Huyo ni mwizi amechomwa moto. Umefikishwa hapa na polisi. Hivyo basi tutauhifadhi mpaka pale ndugu zake watakapokuja kuufuatilia.
Na ndio maana nilivyoingia humu ndani nikasikia harufu ya nyama choma, nikakumbuka mbali njia ya kwetu Tanga kuna sehemu moja panaitwa Mkata, wanachoma nyama za mbuzi.
Chandimu, wewe ni mgeni wa hii kazi? Tuliza mawenge tufanye kazi. Kila siku tumekuwa tukiongea swala moja. Tupo kazini, tufanye kazi. Sihitaji mawenge, nadhani tumeelewana. Tuliza kichwa tufanye kazi. Sawa?
Sawa.
Sawa.
Ina maana mwili wa binadamu ndo unanuka hivi ukichomwa kama nyama choma. Inanikumbusha mbali, inanikumbusha tunaenda zetu Tanga na mwanangu Chazi Lazaro. Pembeni tuna mwenetu aitwa Meno Njau. Tukapitia zetu Mkata pale tukachukua nyama choma nyingi. Maisha yarudi nyuma haya. Kikaa tu hapo kwenye kiti changu lazima nisikie usingizi.
Namla mwenzake.
Njoo tule.
Sitaki.
Njoo tule.
Sitaki.
Tule.
Sitaki.
Ee Mungu, bariki iwe ndoto, bariki iwe ndoto. Nishakula nyama tayari mimi. Nilijua tu.
Habari mashabiki zangu, habari Tanzania. Ningependa kusema shukran kwa mashabiki zangu kwa sapoti ambayo mnanipa. Sina kitu chochote kile cha kuwapa kama pongezi kwenu, lakini nawaahidi tu kufanya kazi kwa bidii na kuwapa vitu vizuri na kazi nzuri kila kukicha. Kilichonileta hapa mbele yenu ni kuitambulisha kazi yangu nyingine tena ukiachana na mochwari. Kazi yangu inaitwa Nausar, The Gift of God. Kazi hii inapatikana kwenye chaneli yangu nyingine inaitwa Maujanja Entertainment. Fika pale, ni bonge moja la kazi. Bonge moja la kazi. Sijawahi kuboa wala kuchekesha kwenye kazi zangu, kuanzia uandishi, kuanzia kucheza na kila kitu. Kwa hiyo nenda kwenye chaneli yangu nyingine Maujanja Entertainment, utaweza kupata burudani kubwa kama unavyoipata kwenye mochwari. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asanteni sana.
No, Sally.
Mtoto akilewa wembe mwache mkate, ama niliache ligongwe.
No, Sally. No, no, Sally. No, Sally. No, no, Sally.